Ripoti ya kitabibu kutokea hospitali ya gereza la Isanga iliyopo mkoa wa Dodoma inaonyesha mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ulemavu wa ngozi Padri Rwegoshora ana akili timamu. Mbali na Padri Rwegoshora wa kanisa Katoliki, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya mauaji ya kusudia dhidi ya mtoto Asimwe Novat ni baba mzazi wa mtoto huyo Asimwe Novat Venant, Nurdin Amari Masudi Ramadhani Sertini Rweyangira Burukadi Alphonse Danas Rugnachad Safiu Hathumani Gosbet Arkad Desdari Evas. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wanahusika na mauaji hayo. Sasa ripoti hiyo ilisomwa Jumatatu Februari 17, 2025 na Mahakama Kuu ya Kanda ya Bukoba kule, wakati kesi hiyo ya mauaji namba 25513 mkwaju 2024 ilipoitwa kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali PH. Jaji wa mahakama hiyo Gabriel Malata aliyesoma ripoti hiyo amesema amepokea ripoti yenye kumbukumbu namba mkwaju 11927 mkwaju 2024 Disemba 16, 2024 iliyosainiwa na Dr. Enoki Changalawe kuwa mtuhumiwa huyo hana tatizo la afya ya akili wala dalili zozote. Amesema Oktoba 25 mwaka 2024 Padri Rwegoshora alipelekwa hospitalini hapo kupimwa afya ya akili. Nianze kwa kuwakumbusha, Oktoba 25 mwaka 2024 mahakama ilipokea na kuridhia ombi la wakili Mathias Rweyemamu aliyemtetea mshtakiwa namba 1 Padri kupelekwa hospitali ya Sanga iliyopo Dodoma kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya afya ya akili kabla ya kuendelea na kesi inayomkabili na wenzake wanane. Hata hivyo, leo hii kabla ya kuendelea na kesi, nipende kuwaeleza kuwa tumepokea ripoti ya majibu ya vipimo kutoka kwa matibabu aliyoongozwa na Dr. Enoki Changalawe na mawakili zake zote. Tumewapatia nakala zinazoeleza kuwa baada ya vipimo imebainika kuwa mshtakiwa huyo namba 1 hana tatizo lolote la afya ya akili wala dalili yoyote. Jaji Malata baada ya kusoma ripoti hiyo, wakili mkuu wa serikali Ajua Awino ameiomba ripoti hiyo ije itumike kama kielelezo katika kesi hiyo na kisha kuwasomea maelezo ya mashahidi na vielelezo. Hata hivyo, mahakama hiyo imekubali ombi la upande wa mashtaka juu ya ripoti hiyo. Mashahidi 52 na vielelezo 37 hutolewa. Wakili Awino amesema upande wa mashtaka unatarajiwa kuwa na mashahidi 52 na vielelezo 37. Hata hivyo, upande wa utetezi ulipinga ripoti hiyo kutumika kama kielelezo cha upande wa mashtaka kutokana na mvutano wa mawakili upande wa mashtaka na wa utetezi kuhusu ripoti hiyo itumike au isitumike kama kielelezo cha ushahidi. Jaji Malata amesema nyaraka hizo zimepokewa kwa ajili ya kuthibitisha taarifa ya halisi ya mshtakiwa huyo kuwa akili yake ni timamu kama hospitali ilivyoripoti. Kesi hiyo imeahirishwa hadi itakapopangiwa tarehe ya kuanza kusikilizwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.